Umechukua pesa ya break?
Ndiyo mama.
Soma kwa bidii mwanangu, eh?
Sawa.
Hakikisha unasikiliza masomo vizuri, sawa?
Sawa mama.
Ah, nakuombea kila la heri mwanangu. Bye.
Haya. Hello. Oui.
Hey,
Niambie.
yeah, niko poa.
Naweza kukuona sasa hivi?
Yeah.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Mama Khadija, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya yule mtoto wetu Hadija.
Babe, mume wangu.
Mimi nimepigiwa simu na mwalimu nikaambiwa Hadija haendi shule wiki ni ya 4 sasa. Kuna matatizo gani ambayo mimi wewe hujaniambia?
Mimi hata sijui mume wangu kama haendi shule. Hawa ambao wananiambia mimi kwangu maajabu sana kuwa haendi shule. Na akitoka hapa lazima aende shule mtoto huyu. Na kiwa hajaenda shule lazima tuende kwa mwalimu.
Nakuuliza hiyo wiki 4 yote hujawahi kwenda skuli kwenda ukajulia uenda ama haendi?
Sijaenda mume wangu mimi huko.
Yaani wewe unakaa tu hapa ni kula na kulala na kufanya nini, lakini mtoto haendi skuli na wewe unajua tu hapa. Wewe faida yako ni nini hapa nyumbani?
Samahani mume wangu kwa hilo mimi nitaenda.
Samahani nini kama mimi nimeacha mtu nani yeye yajua yuangalia boma. Kumbe wewe huangalii boma, wewe kazi yako ni kula tu na kulala. Na mtoto kumbe haendi shule, mpaka mwalimu ananipigia simu Hadija haendi skuli wiki ya 4 sasa. Shida iko wapi?
Mume wangu naomba samahani, nitaenda kuangalia rejista ya mwalimu ya mwanafunzi kama yeye haendi shule.
Lakini baba, mambo mengine ni vizuri tukimuita Hadija mwenyewe aje hapa, sababu huenda pia pengine wakati mwingine mama kawa hana makosa. Huenda kawa kila asubuhi akitoka yeye unajua ameenda shule, kumbe yeye na mambo yake, na vizuri tukimuita Hadija akija hapa.
Wewe Hadija, hebu rudi hapa.
Sawa, mwiteni.
Mimi mwenyewe kumbe ndio huyo.
Njoo hapa.
Njoo hapa wewe.
Hadija mama, mimi ninapigiwa simu na mwalimu leo wiki ya 4, wewe huendi skuli. Kwa nini huendi shule? Una shida gani?
Nenda shule baba.
Uenda shule wakati mwalimu ananipigia simu mtoto wako haji skuli. Hadija ni nani kama si wewe?
Mimi siyajui lakini mimi najua naenda shule.
Mama anajua kama uenda skuli, si ndio? Ni kweli Makiali?
Kwa hivyo itakuwa mwalimu ana wazimu basi.
Mimi sijui, labda na wazimu, siwezi elewa.
Wewe Hadija ufiki shule kwa sababu ya nini wewe?
Mimi naenda shule mama.
Mwanangu atoka hapa asubuhi na kupa paka pocket money. Wewe wasema waenda shule na kumbe hufiki shule. Mbona wanitongea mimi kwa babako wewe Hadija wewe? Wataka nini wewe lakini? Eh?
Alafu Maki Hadija, hii ni shule gani ambayo inaruhusu mtu kujipaka paka marangi namna hiyo kwenye makucha? Huyu mtoto yuenda skuli kweli?
Mkononi kumejaa piko kibao huyu, tena sema aenda shule.
Mimi hata imenishangaza mtoto huyu.
Tena kamba yako na simu huyo. Si simu hii.
Haya, wasikia. Hebu angalia kama ni simu kweli.
Simu iko wapi?
Hii ni simu hii. Hii ni simu Hadija jamani. Angalie. Si ni simu hii tena sema aenda shule. Hao wanajifanya busy na ma TikTok na wanaume alafu wasema anaenda shule. Wanasoma nini sasa niambie?
Sasa wanaume ametoka wapi hapa kaka?
Sasa hii simu ni ya nini mwanafunzi mzima?
Sasa ngoja nikuulize Hadija, hii simu nani amekununulia? Yaani unataka kutuletea aibu hapa, utuletee vitoto ambavyo havina baba hapa ndani ya nyumba. Unatuletea wewe watoto ambao hawana baba, unataka aibu, unataka kuolewa?
Utakutuletea aibu tu kwenye boma huyo.
Kama unataka kuolewa niambie sasa hivi. Unataka kuolewa wewe?
La.
Hutaki kusoma, unataka kuolewa? Ashika simu ya mtoto wako huyo.
Hii simu unaipata wapi wewe? Eh? Simu hii ya bei gani hii? Umeipata wapi? Hii simu hizi hazina wanafunzi. Nakuuliza umeipata wapi hii simu?
Hadija sikia.
Eh?
Kusoma ni muhimu kwa sababu sahi hata ukisoma hata ukija ukiolewa utakuwa na makazi yako. Hata mwanaume akija kwa sana yake achana na wewe bado utakuwa kwa elimu yako waweza jisimamia na biashara zako. Lakini kama hujasoma umekimbilia wanaume na wana siku hizi wanaume ni wako na challenge mitihani kibao. Utakuwa wapi? Utakuwa mgeni wa nani wewe? Kusoma hujasoma.
Lakini baba, kitu muhimu ambacho nakulaumu wewe na mamako, hasa hasa mamako. Yeye kazi yake ni kula tu vizuri hapa na msubani ya pesa anakula, anakula vizuri, anakunya, analala.
Lakini mimi naona makosa pia mimi naona pia Hadija ana makosa kwa sababu huwezi kila kitu wafanyiwe hapa nyumbani alafu ukose kwenda shule.
Sasa haniambii mimi mambo gani? Aibu sana hii.
Sasa ni mid term sasa shule hujafika, mwalimu mpaka piga simu baba.
Wayasikia haya?
Ni aibu ngapi hizo? Hebu niambie ni aibu ngapi?
Hebu nendeni huko ndani, mimi nitakuja.
Patie simu yangu mama.
Hebu simu yako ninunuliwa na nani simu hii kwanza wewe?
Simu gani tena wewe?
Eh? Angalie wewe.
Angalia, hata hana hata aibu tena sema tena simu yangu mimi mwangalie.
Nenda chooni hii simu hii.
Utasoma na mambo ya simu tu TikTok TikTok TikTok.
Mama, sawa.
Utasoma utaangalia mambo ya utandawazi sasa hivi mtoto mdogo ulipo wewe.
Atanitambua mtoto huyu. Jisimu lote ile alipata wapi hii? Ah, balaa gani hizi?
Hana shida kweli.
Mmenichanganya kabisa, hata mimi sasa itabidi hata mimi pia niondoke.
Ah, yote ni mitihani ya Mungu. Taisha.